Unataka Bwana akufanyie nini? Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe sana. Sasa kabla sijaendelea, ni heshima yangu nimwombe kitabu cha Marko. Fungua pamoja nami kitabu cha Marko 10, tutaanza na ule mstari wa 46. Eti tu wapuuzi wachache wameingia kwenye msafara wa Yesu, mimi na shida naita, hawataki, eti nyamaza. Akaambia, "Tulieni haju, nitapaza sauti yangu mpaka Bwana nisikie." Jina la Bwana libarikiwe. Hey. Hey. Yaani umesema sema tu kidogo, jamani, lile kanisa hivi na hivi, unahama. Umekutana na changamoto, jamani, mimi nimekaa nimefikisha umri wa miaka 30, bora tu hata niolewe tu, niko kweli niende tu hivyo hivyo, unamwacha Yesu. Biblia inasema ni kitu gani kitakachokutenga na upendo wa Kristo? Unakuwa uko tayari kumkosea Mungu kwa sababu ya vitamaa vidogo, eti Mungu amechelewa. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe sana. Sikia nikwambie, haijalishi wanakusemaje, ng'ang'ana, paza sauti yako, paza sauti yako, mambo yanabadilika, mambo yanabadilika. Jina la Bwana libarikiwe. Hivi yanabadilikeje? Labda tuangalie mstari wa 49, mambo yanabadilikeje? Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Haleluya! Hivi kwa haraka haraka, hao waliosema jitie moyo, nenda na kuita, walikuwa ni akina nani? Huyu mzee wa siku anatisha, anabadilisha mambo. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe sana. Wale